Kama wako ICU dada hapo, wewe chukua treni tu kama hivi uende, maana hapo tena ni makubwa kweli.
Mm.
Dada kweli kachukua zake tena, siku hiyo alichukua treni sasa ya usiku.
Mm.
Tukakaa tukapiga piga story pale ile saa 10 siku ya kwenda kazini, kwa sababu kachukua zake treni, anataka apande treni ya saa 1 tu usiku pale aende sasa, aende zake Jobegi.
Mm.
Kweli saa 1 imefika siku hiyo tena akawa anakula mitungi kwa stress sasa. Tukawa tumeagizia agizia mitungi pale na nini, wao wanakula mitungi na demu wangu mzungu na nini, mimi natoka naenda kusaga vitu vyangu na mimi nagonga kama kawaida, si unajua.
Mm.
Wamaliza tukampandisha treni yule rafiki yetu sasa, ambaye rafiki yake na yule mzungu.
Mm. Mm.
Basi poa, ukifika huko wewe nini utanijulisha, utanijulisha poa.
Mm.
Sasa anafika tu Jobegi yule dada, anakuta kule Jobegi taarifa ya msiba. Umeona taarifa ya msiba. Ule msiba kumbe ni mwanaye, yeye alifichwa tu kwamba mtoto yuko ICU na nini, hali yake mbaya, njoo njoo, si unajua. Kumbe mtoto wake kule kadondoka ni yeye.
Aondoka.
Alafu sasa mtoto wake yenyewe alikuwa ni yani ni jijanki tu mdogo mdogo, miaka hii under 18 16, miaka 16 hii, umeona bwana, 16 18, si unajua zile.
Mm. Mm.
Alafu na yeye sasa alikuwa gangster gangster 28, yani kajiingiza kwenye vikundi vya gangster gangster, si unajua zile. Yule dada kaadi mwanae sasa 27, yeye alikuwa 26, 27 ndo wamemuua.
Mm.
Yani kule kuna bifu gani hiyo 26 na 27, kwamba huu si mtaa mmoja huu, sisi huku tupo labda 26, kule ni 27.
Mm.
Basi sisi huku hatukanyagi kule, miaka inaenda miaka inarudi. Hata kwenda dukani pale, duka la upande wa pili kwenda kununua, ukifika kule tu wanakupiga njugu na kufa. Ndo walivyo unamba namba wa Cape Town ulivyo, hawa sijui 27 28, si unajua zile wanaishi, si ndio?
Hivi Bongo kuna 40 na ngapi? Sasa Bongo kuna namba sasa hivi Bongo.
25 45 45, sijui na ngapi, najua nasikiaga tu 45 kikosi, sijui ndo hawa panyarodi wenyewe wanajiita
45 alafu na ngapi? 45 alafu si kuna ya,
45, si ndio hao watoto wa sasa hivi panyarodi.
kuna 45, kuna 45 alafu na 30 na ngapi sijui.
Mm.
32 sijui.
Okay, mimi ya 32 sijaisikia hivyo.
32 na 45 kuna kikosi hicho.
Ah, hivyo vikosi 32 na 45.
Eh, eh,
Ah, ndo sasa hivi Bongo nao wana namba zao.
wana namba eti wamezitunga sijui,
Kwa hiyo 45 ndo chafu sana, au sio?
ndio chafu 45.
Yaani upumbavu mtu, watoto wanapenda kuiga nao ndo wadogo zao, au sio?
Alafu 32 sijui nao dogo zao yaani.
Yaani wote wanaiga vitu ambavyo sasa, angalia wenzetu huko kama pale Cape Town unamba namba au 26 au 26 sijui, alafu sijui 27 27, alafu kuna 28 au ndo 28.
Mm, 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 mm,
Sio poa. Kwanza zikiumana tu 26 na 28 au 27 sijui na 26 au 27, apakaliki hapo, bomba zitalia, bunduki zitalia kama kwenye movie.
mm. Hapa kaliki. Sasa wakoto hata bunduki hawana, alafu ajita namba, bunduki hawana, alafu ajita namba, wakati wenzenu kule wana namba, mtu
Sio bunduki tu, hata mishale ya walinzi yenyewe hawana, yani yale marungu yenyewe kama ya walinzi hawana, ya maneno tu sijui oh, 26 sijui 20 45 45 kikosi sijui nini, hata bunduki hujawahi kushika sijui 32, 32 kikosi, hata bunduki huijui na rangi gani, hujui na magazini ngapi, hujawahi kushika, alafu unajipa una namba.
hawana, maneno tu. 32 32 kikosi
Watoto wanaiga hao, wanaiga vitu ambavyo wasivielewa.
wanaiga hao.
Wakati wenzetu hao hao wenyewe Cape Town yenyewe, South Africa yenyewe wameiga kutoka kwa wazungu huko ma Mexico, Argentina, oya Mexico, Italy, Brazil, oya huko ndo kwenye gangster wenyewe, yani huko ndo ulikozaliwa.
Ah, mm, mm, mm,
Sasa na wao wenyewe wameiga Brazil. Kuna siku moja niko kule Bombero, kule Bombero kilinuka mzee baba, polisi na madira yale magoli, mabosi wenye magoli yao.
mm, mm,
Kwa mfano wewe nyumbani kwako hapa, si unauza madawa mfano.
mm, mm,
Sasa pale getini pale una watu wako wako getini, wana vipisi, yaani mtu huyo yupo getini tu, kazi yake kuwafungulia wateja, wateja waje ana mtutu goli hilo la kuuzwa madawa tu hilo, lakini mtu ana bomba.
mm, mm. Funga geti lakini ana mtutu yani.
Ndo na South Africa iko hivyo, Cape Town. Cape Town ni goli la madawa tu, mtu wa getini tu kwanza anakuwaje sasa
Mm. Kama Bunjuale, si Bunjuale sasa kwa kazi yake kufungua geti na kwa na mtutu yani
na mtoto umeona bwana, ndio hivyo umeona sasa Bunjuaisi na nini au hivyo Cape Town. Sasa watu kama hao sasa wao wabongo sisi unakuta tunaiga vitu ambavyo ile kwa wenzetu hasa kule sasa huyu mtoto alikuwa 27,
kwa wenzetu.
Eh.
Umenielewa? Wamemuua yeye sasa yeye 26 wa 27 ndo wamemuua mtoto wa ule sister sasa ule dada.
26. Mm. Mm.
Anafika pale alifichwa tu, aliambiwa tu mwanao yuko ICU. Kumbe mwanae sasa watoto wale 27 wamemuua, yani wanaishi kibifu kweli, yani wa huku wakanyagi huku, huvuki barabara hiyo mtu mpaka anakuwa mkubwa havuki barabara kwenda upande wa kule wa 28.
Mm. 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 Ah, eh bwana.
Umeona hatari kama hapo upande, uende upande wa kule wa airport ukanyagi kule mpaka unazeeka na wakiambia tu bwana kuna shughuli mtaa pili kule kule kule, ndio kwanza unaviona hivyo vinaenda na kanzu zao.
Eh, huendi. Wakwetu wakiambiwa ubwabwa tu pale anaenda. Eh,
Siku hiyo atavaa hata kanzu ya 45.
45.
Hao utawakuta wote kwenye kanzu, unaua wote, unapiga njugu wote.
Ehe, dada sasa.
Umeona sasa dada anafika pale anakuta msiba nyumbani. Msiba wa nani? Msiba wa mwanaye. Dada anaangua kilio pale, anaangua kilio pale, anaangua kilio. Anamtumia meseji nani?
Mm.
Anamtumia meseji demu wangu kumzungu sasa.
Mm.
Da, eh bwana, niliyoyakuta nyumbani mwanangu kafa. Si umenielewa vizuri? Yani kampa taarifa ya msiba sasa demu wangu kumzungu. Umenielewa? Rafiki yangu da huku mwanangu bwana kafa, si unajua zile ndio ile kafa poa. Kumbe sasa yule dada ile familia ile yule dada kachanganya na debeni Wazulu.
Mm. Na yule Govinda au eh,
Sikiliza sasa, Govinda sio ndugu yake, ila ni wale ni kabila moja, watu wa debeni huko huko, watu wa debeni huko huko.
eh,
Sasa siku ya msiba ile Govinda naye limekuja kwenye msiba pale.
eh,
Sasa Govinda kaja na Govinda, si unajua ile Govinda ni nduna, lina hela na nini, si unajua zile katika kwenda kutoa lambilambi na kumpa pole mfiwa na nini.
eh,
Umeona bwana, kafika pale nini, kampa mfiwa hela, kampoza mfiwa na nini, da pole sana dadangu na nini. Akamuulizia vipi shemeji yangu naye yupo mama?
eh,
Anamuulizia mke wake sasa yule Govinda yupo, si unajua zile.
eh,
Wakati huo sasa yule yeye mke wake aliyekuwa anaishi naye huku hamjui, sio umenisoma?
eh.
Hamjui, ila tu anamuuliza vipi shemeji, ana kama kumtaja vipi shemeji, hajambo, si unajua zile kumjulia hali tu shemeji yangu vipi, hajambo, japokuwa sijamuona nini.
Eh, vipi shemeji ajambo? Eh, yani kama kumjulia hali yani.
Ah, wewe acha makubwa rafiki yangu. Ah, shemeji yako long story dadangu, sema ngoja tutaongea tu, simizali yupo kwanza, wacha tumalize pilika pilika za msiba hizi, tutakuja tutaongea, tutafuta siku tutaongea, wewe acha tu, na pigo moja kubwa sana.
Mm,
Akamwambia hivyo basi, akawa ile Govinda limeondoka. Si unajua wale ni watu wa debeni huko na nini, japokuwa yule kachanganya debeni na ulangilangi na kaladi mlangilangi yule dada.
mm,
Kwa na mwanae alipokufa, kuna baadhi ya walangilangi wapo pale kwenye msiba na watu wa debeni debeni, manduna nduna kibao, si unajua zile mijitu mijitu ya debeni iko mizuru natali kibao pale msibani.
mm, mm.
Msiba umeisha sijui tatu pale kule wana kawaida ya kuzika, siku ya kuzika ni Jumapili tu, msiba ya South Africa Jumapili tu. Yaani ukiona msiba watu wanaenda kuzika sijui Jumatatu, Jumanne, hao sio wa South Africa, au wa Malawi au wa kabila lingine au kabila wa Nigeria au wa nani, lakini wa South Africa wenyewe ni Jumapili tu,
Kama ilivyo kwa Bongo Wakristo Jumapili hawaziki hata siku moja.
wao Wakristo.
Hawaziki wa Bongo wa Kristo siku za Jumapili.
Ah,
Jumapili
sisi hapa Tanzania Jumapili Wakristo hawaziki.
Wakristo wengi hawaziki tena, hasa wakiwa Mkatoliki.
Acha bwana, mimi sina habari.
Jumapili uzikwi. Utazikwa Jumatatu, Jumaa ngapi, Jumaa, lakini Jumapili siku ya ibada huwezi kuzikwa hata mara moja.
Sasa kule Jumapili ndo siku ya kuzika South Africa nzima.
Mm.
Sio wazuruzuru, sio nani, sio
Au sio? Jumapili hawaziki, au sio?
basi kule sasa Jumapili ndo siku ya kuzika. Yaani hata unaweza ukakaa hata wiki mbili utawekwa mpaka wote wakamilike, familia yote ikamilike, hapo ndo inatafuta Jumapili moja sasa nde wanazika.
Mm.
Sasa ile ilikaa kama wiki mbili hivi, hapo ndo ile sasa wamemaliza kuzika na nini, poa basi shemeji yangu msiba kushaisha na nini, usiondoke basi bila kuja kwangu, si unajua zile, usiondoke kwako huko unapokaa sasa hivi, unapofanya kazi sasa hivi bila kuja kwangu kuniona.
Mm. Mm.
Basi poa. Siku sasa kaenda kule kwa ile nduna sasa kumtembelea na kumjulia hali na nini na kumuona, nitakuja nimuone wifi yako, japokuwa umeniambia mimi najua unanificha kangu, yani pale walivyoagana, mimi najua unanificha, ila nitakuja sasa huko huko nitamuona, nimuone na wifi yangu na nini, unajua zile.
Mm.
Kaenda sasa kwa yule Govinda kumuona sasa pale.
Mm.
Ndio ile Govinda linaanza kumfungukia.
Mm. Mm.
Katika Govinda kumfungukia na nini,
Mm.
ile Govinda likachukua simu yake, akamwambia acha, nilikuwa na mtu mweupe hapa, anamwambia Sauli sister, nilikuwa na shemeji yako hapa na tulipendana kweli, nilimpenda kweli, si unajua zile, ila sasa sikuamini kama angeweza kunifanyia hivi, na yote hii kaja kunisaliti na hawa makwelikweli ya si unaona ama forena forena yanaingia makwelikweli ya nipi Nigeriani hao?
Mm. Mm. Mm.
Lile forena sijui Nigeria lile sijui ni hao wanauzauza madawa huku navuta vuta na nini madawa hii. Kama sio Tanzania ile itakuwa Nigeria, hao ndio makabila hao ndio wanasifika sana kwa mambo haya madawa madawa. Basi na yeye ndio makabila hayo mawili, na yeye mwenyewe huyu anaishi naye sasa hivi ndio kabila hiyo hiyo. Si ndio katoa simu sasa, anamuonyesha Govinda limetoa simu sasa, na acha tu mchumba wangu mke wangu kanikimbia bwana, siku na siku anaondoka.
Govinda. Mm. Tambo muone.
Kutoa ile simu anamuonyesha bibi yule sister pale. Sasa anashangaa, huyu si ndio shoga yangu kule pale. Ikabidi abunde, akabunda kimya, akawa na lake rohoni.
Mm.
Govinda limefunguka limefunguka limefunguka. Akachukua zile picha akaziforward kwake, akazirushia kwake kwenye WhatsApp.
Mm.
Akaziadi pale akazirushia kwenye simu yake kwenye WhatsApp.
Ule demu ule.
Yule demu jamani, yani wifi yangu huyu naye hasa kakosa nini?
Mm.
Ulimnunulia gari au ulikuwa unamnyanyasa kakaangu? Hamna, ni gari yake ile pale, anakwambia kila kitu nilimpa, sijui hata nini yani.
Govinda tu hapo.
Govinda analalamika sasa, ndio anamwambia gari yake ile kule nimeifunika kwenye yadi huko uwanja, namwambia yani na kaichagua yeye ile gari.
Eh.
Yani kila kitu hakuna alichokukosa. Unanielewa?
Mm.
Basi tu haya, zile picha akaziforward forward kwenye simu yake.
Mm.
Umeona? Alivyochukua basi poa kaka bwana, mimi narudi tena kazini kwa sababu kazini walinipa wiki mbili tu za kumaliza msiba na nini wazike na nini, ila baada ya nini sijui 40 sijui baada wana kawaida wakishazika wana nao kama ndo 40 kibongo bongo na kama bongo pia 40 siku ya kuja kukutana kumuombea marehemu.
Mm. Kama bongo vile. Mm.
Tutarudi tena kwenye siku hiyo ya kuja kumuombea marehemu, sijui kama ndo 40. Haya bwana, mimi naenda. Yule Govinda sasa likamuungia pale.
Mm. Mm.
Dada hajafunguka kwamba mimi huyu binti mimi namjua, si unajua zile.
Mm.
Hajafunguka. Dada kapanga safari sasa anakuja.
Mm.
Akampigia simu sasa mzungu. Siku hiyo sasa sisi hatukwenda pale kufungua.
Mm.
Tupo kwenye guest yetu siku hiyo tumepumzika, tumeamua leo kurelax.
Mm.
Simu inaita. Shoga yetu yule anaonyesha, namuona shoga yetu yule anapitaga anaenda kazini pale asubuhi, ananipigia naye, sijui washamaliza msiba, sijui washazika, hebu msikilize kwanza. Anapokea, anaongea. Mambo vipi rafiki yangu si nini, mpiga piga story, mpiga piga story. Akamwambia Tyreese hapo yupo? Akamwambia Tyreese katoka kidogo, kwani vipi? Kuna mambo tu nitaka tuongee, lakini basi nitakuja hiyo huko tutaongea, kwa sababu hakutaka waongee na mimi nipo, hakutaka kumuuliza, yani waongee kumuuliza ile swala na mimi nipo, si unajua pale labda nitaweza kuleta wivu na nini.
Mm. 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 Na wewe mm.
Dada akawa kazima ngoma hivyo hivyo, poa basi mimi nakuja.
Mm.
Kweli akaja mwanangu mpaka kufika pale Moselei na nini, akamwambia nije nikupokee siku hiyo. Ukipata muda kama hivi njoo nipokee, si hapa hapa. Kwani leo hujafungua hapo golini kwenu hapo hamjafungua ofisini kwenu? Leo hatujafungua bwana, si tupo tu tuna relax. Basi poa, njoo nipokee. Sasa mimi demu akaniaga, ngoja ngoja nikampokee tu shoga yangu.
Mm. Mm.
Mimi nikaona sipali tu taxi rank, haina haja ya kwenda peke yangu, nenda tu akiniulizia nini mwambie mimi nipo tu nimechoka, nimepumzika, nenda.
Mm. Nenda. Mm.
Akaenda kwenda, wamekaa kwanza, oh bwana shoga, kwanza njoo kwanza. Wakakaa kwenye KFC, kuna viti na nini, njoo kwanza hapa tupate vinywaji, alafu kuna mambo nataka tuongee. Yule mzungu sasa, yule dada ndo anamwambia demu wangu sasa mzungu, kuna mambo na maswali, jambo nataka tuongee shoga yangu.
Mm. Mm.
Wamekaa sasa pale, anamuuliza kwani shoga yangu, wewe ulivyoingia hapa South Africa hukupata hata bahati ya kuolewa au kuwa na mpenzi? Ndio huyo huyo tu Tyreese uliokuwa naye eh?
Anza kumdodosa.
Anamdodosa sasa yeye. Yule akamwambia kwa nini?
Mimi nimekuuliza hivyo nina maana yangu, na una maana gani?